Ibana, jeuli ambayo yuko nayo Harmonize kwa sasa imefika level ambayo ni ya juu sana, na vitu ambavyo inaonekana anavifanya sana basi vimekuwa vikilenga sana kuweza kumponda mpenzi wake wa zamani, kwa sababu hivi karibuni ameweza kushirikishwa kwenye ngoma ya Marioo ambayo inaitwa Away, au sio bana? Ngoma fulani vikali sana, low key imetulia, lakini kwenye vesi ambazo ameziandika Harmonize mle ndani basi zimededicate sana kwa mpenzi wake ambaye anamzungumzia ni Kajala, na vitu vingi ambavyo ameviongelea sana ni kuhusiana na mapenzi yake ambayo yalipita, lakini na mapenzi yake ya sasa ambayo ana enjoy. By the way, anafurahia sana kupata mtoto fulani hivi ambaye anampenda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Harmonize ni mtu kati ya watu ambao wana aina yao ya watu ambao wanawakubali au wasichana ambao wanawakubali, nikimaanisha kwamba wasichana ambao wanawakubali sana basi ni aina ya kaliba ya Kajala ambao wako na shape na vitu kama hivyo, na ndio vitu ambavyo Harmonize ameonekana kama ana show interest sana kwa asilimia kubwa sana. So siku ya leo bana, mitandaoni mwa kijamii humu kumewaka sana, na hii ni baada ya Harmonize kuweza kuposti video akiwa yuko na mpenzi wake mpya kwa sasa, na wakiwa hapo katika huba zito, mahaba mazito kabisa, na hii imeweza kuwa ni dedication ambayo inamdedicate Kajala kwamba Harmonize ashindwe na chochote, kwamba kitu ambacho akikihitaji basi atakipata tu. Ndo maana mwanamke alionaye kwa sasa yupo na shepu kama ya Kajala na amemzidi Kajala, lakini pia muonekano wake na vitu kama hivyo. So video ambayo ameiposti Harmonize kwenye peji yake ikimuonesha Harmonize akiwa yuko na mpenzi wake mpya ambaye nikimzungumzia anaitwa Posh Queen. Posh Queen bwana ameonekana akiwa yuko na Harmonize na wakiwa katika huba zito katika mahaba ambayo yana matashtiti mengi sana kiukweli, na wengi wao wamekuwa excited sana kuweza kuona kitu kama hicho kutoka kwa Harmonize. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Comment za watu wengi bwana, wamekuwa wanamponda sana Kajala na wanaelezea ni kwamba kama amekosa bahati hivi, kwa sababu Harmonize nyota yake imezidi kung'aa siku hadi siku, na kwa mwaka 2023 aliweza kuonekana kama vile amefikia topest, ile level ambayo ni kubwa sana. Tunaona amechukua tuzo kubwa sana ambazo amechukulia USA pale, lakini pia ni tuzo tatu kwa mpigo mara moja, ambacho ni kitu ambacho hakijawahi tokea hasa kwa wasanii kutoka hapa Tanzania na hata East Africa pia hakijawahi tokea akachukua tuzo tatu kwa wakati mmoja. Lakini pia ngoma yake ambayo ni Single Again, ambayo asilimia kubwa ngoma dedication yake ilikuwa ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo, nikimaanisha yeye Harmonize na Kajala. Pia ni ngoma kati ambayo zili blow up, zilifanya vizuri na zimesumbua kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya Harmonize aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua tuzo hizo. So mapenzi yake bwana Harmonize na Kajala tunaweza tukaya define katika engo mbili, kwamba engo ya kwanza yamekuwa yana faida kubwa sana kwa sababu ameyatumia katika advantage. Tunaona ametoa ngoma na hizo ngoma kwa kiasi kikubwa sana zimeweza kumpa impact kubwa kuanzia kwenye maokoto, lakini pia brand yake, status yake imeweza kukua kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia katika upande mwingine tunaweza tukazungumzia kwamba ni moja kati ya mapenzi ambayo yamemuumiza sana, kwa sababu yaliweza kumchafulia pia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ya zile skendo ambazo zilikuwa zinatokea, lakini pia kutokana na Kajala kuweza kukubaliana kwanza kuonyesha reality show ambayo ilikuwa inaonyesha maisha ya reality kabisa ya kwake Kajala na kipindi alivyokuwa na Harmonize, lakini pia alivyotoka kwa Harmonize. So ni vitu vingi ambavyo viliongelewa hapa katikati na vikawa vinamtoa Harmonize kwenye leli, lakini still alibaki kuwa strong na kufanya mziki wake vizuri, na mpaka leo basi tunamwongelea katika level ambayo ni tofauti zaidi, kwa sababu 2024 tumeshaona kwamba kaweza kutoa magoma kama ile ambalo ameshirikishwa na Marioo na ngoma ambayo ni kali sana na mtaani, basi sehemu nyingi watu wameendelea kubeng nalo kwa asilimia kubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare Na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni kawaida ya Harmonize akiwepo kwenye mapenzi, basi utajua kwamba yuko kwenye mapenzi, na asipokuwepo kwenye mapenzi pia utajua, kwa sababu hili pia Kajala ameshai kuliongelea kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaandika vesi zake ni zile za reality. So kitu ambacho anakizungumzia ni kitu ambacho ni reality kimetokea. Akiwepo kwenye mapenzi, basi ngoma anayotoa baada ya wakati huu ambao yuko kwenye mapenzi, basi always inakuwa na dedication ya kwamba yuko katika mapenzi. Ndio maana sasa hivi ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo ameweza kutoa vesi fulani hivi zikiwa zinasifia mpenzi wake mpya ambaye watu wengi wamekuwa excited kumuona Posh Queen kwamba ni mpenzi wake mpya na Harmonize. Na Posh Queen alivyo ni kweli anafaa kuwa mpenzi wa Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda wanawake wenye shape ambao wana big nyash na vitu kama hivyo, na vimekuwa vikimfurahisha sana kwake, anaona ni mtu sahihi kabisa, na akiwa naye ana feel kwamba yuko na mtu ambaye ana proud off. Ukiangalia pia mahusiano yake mengine pia ambayo alikuwepo nyuma, ukimwangalia Kajala ni watu wa aina ile ambao wanafanana. So kwa Harmonize bwana, akiwepo kwenye mapenzi ni mtu anayededicate, na kwa hivi karibuni pia kipindi cha nyuma alikuwepo yuko single, tukaona akatoa ngoma ambayo ni Single Again. So ni mtu ambaye anaelezea vitu kulingana na current situation yake ambayo yuko nayo au mazingira ambayo yuko nayo kwa muda huo, na ndivyo ambavyo watu wengi sasa tumeshamjua. So kwa nyimbo hii ambayo imetoka pia imetupa picture kuweza kuona kwamba Harmonize kwa sasa bana yupo kwenye huba zito, na ndo maana vitu ambavyo alikuwa anaviongea alivyokuwa kwenye yacht na mpenzi wake Posh Queen, basi vilikuwa ni dedication kubwa sana kwa ex wake na vilikuwa vina disrespect sana mpenzi wake ambaye nikimzungumzia Kajala alishakuwa mpenzi wake. So ni vitu fulani hivi ambavyo kiukweli basi vinahitaji moyo kwa asilimia kubwa kuweza kuvumilia, kwa sababu Harmonize kwa sasa pesa inazidi kuongezeka, lakini ukiachana na pesa kuongezeka, basi fame inazidi kuongezeka, lakini pia amezidi kufanya vizuri. Kwa hiyo akimwangalia Kajala anazidi kufubaa, kwa sababu hivi karibuni baada ya alipokuwa kwenye mahusiano na Harmonize, Harmonize alimnunulia Range, tunaona Kajala 1, Kajala 2, lakini still alivyoachana naye kwenye mapenzi, basi tumeona ameshuka katika ile renki, kwamba tunajua kwamba mtu inabidi uwe unajiscale, yani uwe unaenda juu kila siku. Kwa leo ukidrive Range, kesho tukuona una drive nice car nyingine ambayo ni ya bei mbaya zaidi ya Range. So kwa Kajala ilikuwa tofauti, akashuka kidogo katika eneo hilo, na mwisho wa siku watu wakaanza kuguess out kuweza kuona kwamba mbona kama ameshuka kuendesha Range, sasa hivi ana dondosha fulani ka Toyota fulani hivi anaendesha. So watu wengi wakaanza kuongea kwamba amefirisika na vitu kama hivyo. So kwa Harmonize pia alitoa comment kuhusiana na hilo kwamba kwa sasa amepotea, ni bora tu angebaki na yeye na vitu vingine vingezidi kuendelea zaidi, na mwisho wa siku pia wangefikia malengo ambayo ni makubwa zaidi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.